Hapo wewe unaona aje? Mimi ni Muislamu ama ni Mkristo?
Umpe huyu maiki 5:37 Mathayo.
5. Maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, siyo siyo.
Ndiyo au mpe Joshua, yani Juma, unajua nilichokuuliza?
Ndio. Mimi ni Mkristo.
Sasa mbona ukujibu tu mara moja? Joshua nini Juma, samahani, Joshua nakujia. Juma, mimi nimekuwa na sala mzima la uokovu.
Ndio mwalimu.
Kuna neno inaitwa kuokoka. Huwa neno kuokoka unaelewaje wewe?
Kuokoka. Kuokoka ni kuacha kama ni vitendo vibaya, kurudia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ukiwacha matendo mabaya na kufanya nini?
Unaokoka.
Unaokoka. Sasa wewe ushaiacha matendo mabaya?
Kwa hivyo wewe umeniona nikitenda mabaya.
Nimeuliza tu. Si umesema ukiwacha matendo mabaya manake umeokoka, si ndio hivyo?
Ndio hivyo mwalimu.
So umeacha matendo mabaya?
Ndio.
Ndio. Biblia inasema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani wafanyeje?
Umezini.
Wangapi umekutana na wao?
Wengi sana. Lakini mwalimu. Mwalimu. Tulia.
Nimetulia.
Kukutana nao sijazini nao. Isipokuwa nikimtamani.
Yesu anasema ukikondoa tu macho pap, ukaona mitulinga umefanyeje?
Mwalimu, ukitamani. Lakini umeangalia tu hivi na ukasema, ah, huyu mwanadada ameumbika.
Ameumbika.
Ile umemrudishia nini?
Yaani maana yako amemsifia. Kumbe Mwenyezi Mungu ndio yani maana yake Mwenyezi Mungu kaumba kweli.
Sijamtamani. Basi sijatamani kusema unge ya basi.
Ndio hivyo. Hujatamani. Yaani unaona kielimu ndio tushamalizana hivyo hivyo. Sasa Juma, kati ya wewe na Biblia nani mkweli?
Biblia.
Hivi ushaokoka kama bado?
Ona aje?
Brother, wewe umeshaokoka kama bado?
Mimi nimeokoka.
Umeokoka. Umeokoka kutokana na nini? Unaona mwenzako ndio ule kakuangalia sema, "Wa, kaingia cha kike."
Mwalimu,
Umeokoka kutokana na nini?
kutokana na matendo mabaya,
Kama gani?
kutamani,
Na nini?
wizi,
Na nini?
kuzini.
Na nini ingine?
Nimekutajia mwalimu.
Ndio. Sasa wewe na Biblia nani mkweli? Yaani hiyo kama mchungaji ndiye anakutumia maandiko mwambie it is too late.
Analitumia nini mwalimu?
Nasema hivi unayo dhambi una?
Dhambi siwezi kosa.
Huwezi kosa. Na mtu mwenye ameokoka na dhambi,
Mwalimu, mbona unauliza swali zingine zenye hazileti haingia?
mwanafunzi, nauliza swali zenye mimi kwangu mimi ni za kimsingi.
Uliza.
Unayo dhambi una?
Dhambi hata kutamani ni dhambi.
Kutamani ni dhambi. Umetamani hujatamani?
Kutamani unaweza tamani.
Umetamani hujatamani?
Na ndio maana tunatubu.
Ngoja, umetamani hujatamani?
Nishakwambia mwalimu.
Brother, umetamani au hujatamani?
Nimekutajia kutamani ni dhambi.
Ndio nauliza sasa wewe.
Siku iwezi isha kabla.
Hujatamani. Ndio Biblia Yesu akasema yoyote atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani kafanyeje?
Mwalimu, wewe tangu asubuhi
Mwanafunzi, Yesu, subiri, subiri. Yesu nipeleke kule mbinguni tukakunywe supu. Brother, nakuuliza wewe, subiri.
hakuna supu huko.
Umetamani hujatamani? Swali langu ni ndogo tu kama kutoa nchi kwa maziwa.
Nimekuambia tangu asubuhi mpaka jioni lazima utakuwa umetenda dhambi.
Lazima utakuwa umetenda dhambi. Na mtu akiokoka anatenda dhambi.
Toba ililetwa ya nini?
Toba ni kuomba usamehewe yale uliyotenda. Na kuuliza tena, mtu akiokoka anatenda dhambi? Yaani wewe nakwambia mtu wa Safaricom, ngoja unaona nitakunyoa bila maji, wewe unijui tu vizuri. Mimi ndio naitwa Saidi kiboko ya chawi. Mimi ndio na Saidi, naitwa Saidi kiboko ya chawi na wachungaji na Wakristo kama wewe. Joshua upo? Angalia vile mwenzako maiki imeanza kuzimika.
Haijazima mwalimu.
Kwa nini? Nakuuliza hivi, mtu akiokoka anayo dhambi hana?
Akiwa nayo amrudie Yesu.
Na mimi sijasema kurudia Yesu ama kumtafuta nani. Mtu akiokoka anayo dhambi hana? Swali langu ndogo.
Toba imeletwa kwa ajili ya dhambi.
Toba imekuja kwa ajili ya mtu anayekosea, sawa si sawa?
Kwa mtu ako
Mtu akikosea lazima kuwa na toba, sawa si sawa?
ni sawa,
Ehe, nauliza tena, mtu akiokoka anayo dhambi hana?
ako nayo.
Anayo, anayo. Sasa utakuwa umeokoka nini? Alafu ni dhambi gani utakuwa uko nayo wakati umeokoka?
Angalia, tuache tuangalie katika kitabu ya John 2
John 2. Mwalimu huyu ni customer care mzuri.
Yohana wa kwanza.
Sikiliza mwalimu, wachana na huyu bwana.
Naam.
Waraka wa kwanza Yohana 1:8.
1:8.
1:8, waraka wa kwanza Yohana.
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
Hatuna nini? Twafanyeje? Umpe. Hebu chukua kwanza maiki yako nasoma.
Mimi nimetoa andiko langu mwalimu.
Bibi, subiri kwanza, lako litasoma. Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi tunafanyeje?
Tunajidanganya.
So ina maana kila mwanadamu ana nini?
Ako na dhambi.
Ako na dhambi. Kila mwanadamu ana nini?
Ako na dhambi.
Mpe mami maiki.
Mwalimu, mbona unaepa?
Nishamaliza.
Soma andiko langu. Soma andiko langu.
Msomaji, nishamaliza. Mpe mami maiki, alafu andika lako mtairishie. Ladies first. Mami, habari yako?
Mzuri baba,
Unaendeleaje mami?
niko sawa.
Kwa bahati nzuri unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Apostle.
Beatrice
Apostle.
Apostle. Apostle. Mkristo au Muislamu?
Kristo
Mkristo wa kweli au wa kudandia?
wa ukweli.
Wa kweli. Swali lako mami?
Mi sina swali,
Hauna swali.
nilikuwa nimekuja kusikiliza, lakini nikisikiliza nitapata swali.
Umekuja kusikiliza. Safi. Sasa kwa sababu umekuja kusikiliza, nisikilizie na hilo pia. Mpe Timotheo kwanza 2:8-9-10.
Timotheo kwanza
2:8-9-10.
2:8-9-10 yanasema nini?
Ndio. Safi.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua
Ndio. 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 Mikono yao iliyotakata.
mikono iliyotakata pasipo hasara,
Pasipo na hasira.
pasipo hasira wala majadiliano.
Nini? Mpe. Mami, ile andiko umelisikia?
Nasikia.
Oh. Limesemaje? Mami, Biblia imesema nataka wanaume wasalishe kila mahali wakiinua mikono yao iliyotakata pasipokuwa na hasira wala majadiliano. Umeelewa? Kanisani kwako kuna warembo kama wewe?
Kanisani unakokwenda wewe kuna wasichana warembo warembo kama wewe?
Wako
Alafu wanatoa ushuhuda.
wanatoa.
Wanatoa ushuhuda. Wanatoa, na wewe pia unatoa ushuhuda.
Mi pia natoa ushuhuda.
Hebu toa ushuhuda nisikie.
Mi natoa ushuhuda, ninasema Yesu ndio Bwana,
Ya kwamba na
si ndio?
Yesu ni Bwana. Mami, nikuuliza kidogo hapa.
Ulize baba,
Ehe. Nyumbani una mzee?
niko naye
Asante. Ni mwanaume mwanamke?
mwanamume.
Alafu unasema yeye ni nani? Mami, rudisha huku maiki.
Maswali gani unauliza mama? Sikuwa na
Wacha kimbelembele bana.
Rudisha kule maiki.
Wewe pasta, wewe mta Safaricom. Mta Safaricom, wacha bana.
Mami, sasa hivi nikitaka kujua kama mwanaume nauliza bwanako yuko wapi? Kweli si kweli? Brother, kihubiri ndani ya kanisa.
Wala amesema kitu mbaya.
Wanahubiri,
Aya, mpe endelee na andiko. Kwani mimi sijui nauliza nini? Mpe endelee na andiko.
wanahubiri.
Sawa, mpe endelee. Mpe endelee, so endelee kusoma mami.
Suniuliza swali.
Ndio nakuuliza sasa. Si nishakuuliza sasa, ndio naendelea na andiko. Usikilize mbele kinasemaje. Mwalimu endelea.
Vivyo hivyo wanawake na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Ndio. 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 Safi. Ndio. Safi. Safi. Endelea. Ndio. Safi. Ndio. Endelea. Ndio. Maliza. Ndio. Ndio. Safiri.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Safi. Ndio. Wapi? Ndio. Maliza.
Simpi
Nini?
mwanamke
Nini? Ya kufanyaje? Ya kufanyaje?
ruhusa ya kufundisha.
Mpe. Kwani wewe ulikuwa unataka kunifundisha namna ya kufundisha? Mami, Biblia inasema haumpatii mwanamke ruksa ya kufanyeje? Na huyu jamaa pikipiki mwingizeni ndani. Huyo pikipiki mweke ndani. Ndio huyo afika hapo nafikiri. Mpe mic.
Mwalimu.
Niko.
Sawa, mimi sikuwa na ubaya, ila kuna maswali ya kuuliza mwalimu. Hata ukisoma Quran 39:29 inasema Mungu ni Bwana.
Bana subiri. Joshua, ulikuwa unasema kuna swali umeuliza hujajibiwa, sawa?
Mwalimu amekuja.
Subiri kwanza. Kuna swali umeuliza ukasema hujajibiwa, sawa?
Hakujibu.
Ilikuwa swali lako wewe na mwalimu, kweli?
Amekuja.
Mimi nimekuwa na madam, kweli?
Kweli.
Ungeniacha mimi na madam wawili.
Lakini kuna maswali ya kuuliza mwalimu.
Sasa subiri kwanza. Wewe endelea swali lako na mwalimu kwanza.
Sawa.
Hayo mengine hayakuhusu.
Lakini yanatugusa sisi, hayanihusu lakini yanatugusa sisi.
Aya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, wewe endelee kuguswa. Mpe huyo mwisho. Dada. Mpe dada. Dada, habari yako? Ongea kwa sauti, habari yako. Na kukaribisha katika Uislamu, unasemaje? Karibu katika Uislamu.
Hakuna hiyo.
Na?
Hiyo hakuna baba.
Nini hakuna? Kuwa Muislamu? Uko tayari?
Hapana.
Umekuja kusikiliza tu. Sisi ni Waislamu, tunaamini Mungu ni mmoja na huyo ndiye aliumba mbingu, ardhi, wewe, mimi na watu wote. Mungu ngapi? Huyo Mungu mmoja.
Ametuma mwana wake.
Mwana wake. Kwa maana gani? Yaani Mungu anazaa?
Mungu. Mungu ni kila kitu. Mungu ndio anaweza kila kitu. Akisema azae anaweza kuzaa.
Wewe unazaa?
Kwa sababu mimi nazaa.
Na Mungu anazaa?
Mungu ndio hai juu.
Nimekuuliza hivi, sijakuuliza Mungu ako wapi. Nimekuuliza tu Mungu anazaa ama hazai?
Mungu Ako na uwezo kila kitu,
Sijauliza ako na, nasema hivi, angalia, ngoja nirudie. Sijauliza ako na nini. Nauliza Mungu ni mwenye kuzaa ama si mwenye kuzaa?
si mwenye kuzaa.
Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa na nani?
Yesu, si Yesu alizaliwa na Mungu?
Mungu ni mwenye kuzaa. Mungu ni mwenye kuzaa.
Neno.
Nasema hivi, narudia tena, ngoja ngoja kidogo.
Mungu ni neno, Yesu ni neno.
Hebu tuelewane, tuelewane kidogo. Wewe ni mwenye kuzaa?
Mimi kuzaa nani?
Si unazaa mtoto?
Si ndio?
Na Mungu ni mwenye kuzaa?
Lakini hiyo uwezo inatoka wapi?
Kwa Mungu.
Ala,
Yeye ndo anaumba anavyotaka.
si ndio? Anaumba na anaumba, anakuweka ndani ya mama yako.
Anaumba. Kwa hivyo Yesu ameumbwa na nani? Kabisa. Na Yesu, ngoja nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Sasa akisema azae, hawezi kuzaa.
Yesu si alikuwa ndani ya tumbo ya mama yake? Ameumbwa na nani?
Yesu hakukuwa kwa tumbo ya mama yake.
Hakukuwa kwa tumbo. Alikuwa wapi? Kwa kichwa ama?
Ilikuwa hivi.
Nasema alikuwa wapi?
Mungu ndi
Ngoja ngoja. Kwa Mariamu wakati alikuwa mjamzito, amebeba,
hiyo ilikuwa mfano, lakini Yesu hakuzaliwa na Mariam, lakini ilikuwa mfano.
si ukweli? Kwa hivyo ni uongo, si ukweli? Oh. Okay, umesema hivi, ngoja kidogo. Umesema Yesu hakuzaliwa na Mariamu. Kwa hivyo Mariamu si mama ya Yesu.
Yesu, wacha nikwambie, Yesu alizaliwa na Mariam, si ndio?
Kwa hivyo Mariamu ni mama yake.
Vile hivyo,
Mariamu ni mama yake.
si ndio?
Mama ya nani?
Ya Yesu
Kwa hivyo Yesu akiona Mariamu anaita nani?
sinamuita mama,
Na akiona Mungu?
ni baba yake.
Oh. Baba yake na mama yake wakionana wanaitanaje? Mtoto wako akikuona na kuita nani? Mtoto wako akikuona na kuita nani?
Sana niita mama, anamuita baba,
Na akiona baba yake? Baba na mama wakionana wanaitanaje? Wanaitanaje?
si baba na mtoto,
Mama na baba wakionana wanaitana vipi?
si bibi na bwana.
Bibi na bwana. Yesu akiona Mariamu anaita nani?
Anamuita mama yake,
Na akiona Mungu?
ni baba yake.
Mungu na Mariamu wakionana wanaitanaje?
Ati
Mungu ambaye ni baba ya Yesu na Mariamu ambaye ni mama yake Yesu, Mungu na Mariamu wakionana wanaitanaje?
hiyo misi.
Hiyo ni ngumu hiyo. Hiyo. Ameelewa. Sasa Mungu hana mtoto kwa Mariamu. Mungu ameumba mtoto ndani ya Mariamu. Yule mtoto ni kiumbe chake, sio mtoto wake. Mtoto ni wa Mariamu, kiumbe ni cha Mungu. Si mtoto wa Mungu, bali ni kiumbe cha Mungu. Amezaliwa kwa miujiza, kwa njia ya miujiza. Vile vile wewe ukizaa mtoto, mtoto ni wako, sio wa Mungu, lakini mtoto huyo ni kiumbe cha Mungu. Kwa Mungu ni kiumbe, kwako wewe ni mtoto wako. Yesu kwa Mungu ni kiumbe chake, kwa Mariamu ni mtoto wake. Ndiyo maana anaitwa Yesu mwana wa Mariamu, haitwi Yesu mwana wa Mungu. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna anayefanana naye hata mmoja. Mpatie huyo traffic, amesimama karibu yako. Kaka, habari yako?
Mzuri sana.
Wewe ni wa dini gani?
Kristo.
Umekuja na dada?
Ndio tumekuja naye.
Ni mke wako?
Ndio.
Oh, kabisa. Si mko na mtoto?
Tuko na mtoto.
Mtoto wako akikuona anakuita nani?
Ananiita baba.
Na akiona huyu, nyinyi wawili mnaitanaje?
Anamuita mama. Baba na mama.
Yesu akiona Mungu anaita nani?
Yesu akiona Mungu anamuita baba.
Na akiona Mariamu
Mariamu ni mama yake.
anamuita nani?
Wacha nikuexplainie.
Ngoja, anamuita nani akiona Mariamu?
Wacha niongee kwanza.
Nasema utaongea, sina shida, nitakupa nafasi tuelewane. Yesu akiona Mariamu anaita nani?
Yesu akiona Mariamu anamuita mama,
Na akiona Mungu Yesu?
anamuita baba.
Mungu sasa akiona Mariamu anamuita nani?
Yeah?
Mungu akiona Mariamu anamuita nani?
Hawezi muita kitu.
Wananyamaziana.
Wacha wewe sikia.
Wanakasirika.
Hujakasirika.
Wewe ukiona huyu unaita nani?
Wewe ukiona huyu mama unaita nani?
Wacha kwanza nieleze, utaki nieleze?
Anaelewa.
Bwana.
Unamtengenezea Mungu family tree.
Sikia, wacha nieleze.
Eleza.
Ukiangalia katika kitabu cha John chapter 3:16 inasema nini msomaji?
Inasemaje?
Inasema nini?
Inasema hivi, mpe mimi nakusomea tu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ili kila mtu asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mpe, nimekusomea bila kuangalia. Shida yako ni gani?
Kwa hivyo alimtoa mwana wake wa pekee.
Wa pekee.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Sina shida, sina, nasema hivi, sijakataa. Yesu ni mwana wa nani? Yesu ni, sina shida, mimi sijakataa.
Biblia imesema nini?
Nasema hivi, si unakubali Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndio.
Na akiona Mungu Yesu anamuita nani?
Nani?
Yesu akiona Mungu anamuita nani?
Anamuita baba.
Na akiona Mariamu
Mariamu ni mama yake wa mfano.
atamuita nani?
Wacha nikumpe mfano.
Ngoja, akiona Mariamu Yesu, mfano, ngoja kidogo.
Sikiza, wewe hutaki niongee.
Sina shida, si umeongea?
Wacha niongee dakika moja tafadhali.
Aongea sasa. Ehe.
Yesu nini? Wakati Yesu alizaliwa, sisi tuna ukiangalia Agano ya Kale, wakati Mungu walikuwa nini? Tuko Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba.
Na Mungu Baba. Ati nini? Hebu rudia tena. Mungu Baba.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Hao ni ngapi?
Watatu.
Na Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Na hao ni wangapi?
Wanatumika.
Hao ni wangapi? Anaanza kuelewa.
Amechanganyikiwa,
Anaanza kuelewa. Ngoja, Mungu ni ngapi?
Sijaelewa. Pia Mungu ni
amechanganyikiwa, hakuna kitu anaelewa.
Mungu ni, na kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
mmoja. Mungu Roho.
Hao ni wangapi?
Miungu mitatu hizo.
Hao ni wangapi?
Hiyo wanafanya kazi
Sawa, wanafanya kazi sawa, sina shida, wanafanya kazi mara tatu.
mara tatu, lakini Mungu tumwaminie. Ndio.
Kuna yule Mungu Baba ambaye ni Yehova, kuna Mungu Mwana ambaye ni Yesu, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Sawa eh?
Ndio.
Hao ni wangapi?
Kwa hivyo
Hao ni wangapi?
Tatu.
wanafanya kazi
Sijauliza wanafanya kazi gani. Hao ni wangapi?
Tatu.
tatu.
Tatu. Na Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo kuna wawili fake hapo, sawa?
Si feki.
Si unaondoa kwanza, unabaki na moja.
Si feki.
Kwa hivyo Mungu ni tatu.
Sikiza, wakati wacha mimi niongee kwanza tafadhali.
Ongea, lazima tumaini na swali ambayo ni ya uongo.
Wacha mimi niongee.
Ongea.
Wakati Mungu alikuwa anaumba mbingu, alikuwa anaongea na nani tafadhali?
Alikuwa anaongea na nani?
Jibu hiyo swali.
Oh.
Wakati alisema wacha tuumbe.
Tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba Yesu Kristo alikuwa zamani.
Wacha tujue nani alikuwa anaongea na nani. Mpe tusikie. Mpe huyo asome Imprimanto 1:26 kitabu cha Mwanzo. Tujifundishe kwa nini Mungu anatumia wingi. Tusiassume why God uses plurality ama plural.
1:26.
Kisha huko nyuma mnyamaze, huko nyuma mnyamaze. Tunafundisha mtu na bibi yake ndio wajue Mungu sio mtu na bibi yake. Mungu hana wife. Hiyo kusema Mariamu ni wife ya Mungu, hiyo hakuna. Mariamu hana uhusiano wowote na Mungu isipokuwa ni kiumbe. Kisha wewe mchungaji, napoongea na huyu, usipofunga hiyo mdomo yako unaondoka.
Debe.
Hatuja kuita hapa. Naongea na huyu, unaanza tena kuanza kuongea. Kwani how many, ngoja, huyu ataserve how many masters? Kwa nini unamuongelesha? Utatoka. Mimi nakwambia utatoka. Na tutakupiga marufuku kuingia katika hii mkutano.
Afunge depe.
Utakaa nje kuliko uharibu. Kwa sababu wewe ni kama wale watoto noise makers darasani. Wanakaa backbench huko wanapiga kelele. Usiona Boni tu amesimama kimya, ana kelele. Ingawa ni baridi, ingawa na malaria leo hawezi ongea, amekaa tu amenyamaza. Soma andiko.
1:26 inasema nini?
Inasemaje? Angalia mzee, sikiliza, kwa nini Mungu anatumia wingi?
Kwa sababu gani
Kwa sababu gani?
Mungu atumia wengi akisema
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema?
tufanye badala ya kusema nifanye?
Anasema tufanye, badala ya kutumia umoja aseme nifanye.
Je,
Sasa unaulizwa, je,
si yupo Mungu mmoja tu?
si yupo Mungu mmoja tu? Hii tatu hakuna, Mungu ni mmoja tu. Endelea.
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Kuna maana mbili, kuna maana mbili ya kueleza kwa nini Mungu anatumia wingi.
Endelea.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba
Kuna wataalamu huo wanasema ya kwamba
huenda Mungu alifanya shauri na malaika.
huenda Mungu alifanya shauri na malaika. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili,
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba
maelezo ya namna ya pili ambayo ndiyo ya ukweli na ndiyo sahihi kabisa, inasemaje?
usemi huo wa wingi
Usemi huo wa wingi, Mungu kusema tufanye, tuende, tufanye, usemi huo wa wingi
ni usemi wa fumbo.
kwanza ni usemi wa fumbo, sio usemi wa idadi. Sio Mungu ni wawili ama ni watatu, ni usemi wa fumbo. Endelea.
Wataka kutuonyesha
Unataka kutuonyesha fumbo hili ni la kutuonyesha sisi wanadamu ya kwamba utukufu, ukubwa, cheo
utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
mpe. Unaona hiyo wingi ni wingi wa fumbo. Unataka kutuonyesha ukubwa, utajiri, cheo cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu, sio wingi wa idadi. Ndo katika lugha ya Kiingereza inaitwa majestic plural. Katika lugha ya Kiarabu inaitwa jam'u ta'dhim, wingi wa ukuu, sio wingi wa idadi. Ndio maana ndio inaitwa royal we. Mfano Ruto, kwa sababu he is the supreme leader of the country, anaweza akatumia wingi wakati msemaji ni moja. Ukamwendea wewe mtu mmoja ukamwambia, Bwana His Excellency, nataka kazi. Wala akwambie nitaangalia, hata sema hivyo, atakujibu tutaangalia, tutaangalia. Na mwenye kuangalia ni yeye, mwenye overall say ni yeye ya kuandika kazi. Anaweza sema tutajenga, tutaangalia, tutaahidi, tumetenga. Umenipata vizuri eh? Anatumia wingi Ruto, na yeye ni Ruto ngapi?
Mmoja, lakini hao ambao wanamsaidia ni nani?
Ngoja kidogo. Hawa wanamsaidia sio president, nisikize kidogo. Hawa wanaomsaidia sio marais kama yeye. Kenya rais ni ngapi?
Mmoja.
Na anatumia wingi, si ni kweli?
Lakini paka awe na hao wenzake ndio kitu ifanyike.
Hao wenzake sasa sio marais, nasema hivi, hao wenzake ni wafanyikazi wake. Mungu hata akiongea na malaika haimaanishi malaika pia ni Mungu. Umenipata vizuri eh? Malaika bado ni viumbe vya Mungu, kama vile Ruto. Ruto ni mmoja na president ni ngapi? Hata akishauriana na ile cabinet yake, kushauriana na cabinet itafanya cabinet kuwa another president? Haiwezekani. Kwa hivyo Ruto anabaki the only sole president, president mmoja peke yake, na he can use the word we, we will create, we will do, we will sijui tenga, we will promise what on what. Anatumia wingi kama yeye mtu mmoja. Hao wengine ni wasaidizi wake, lakini kwa Mungu, Mungu hana wasaidizi, ana viumbe. Viumbe ni wenye kutekeleza amri yake. Malaika anawaambia endeni mfanye hivi, wanaenda wanafanya. Si kwa maana ati malaika pia ni Mungu, hapana. Kwa hivyo hii wingi ni wingi wa ukuu na taadhima, sio wingi wa idadi. Mungu ni mmoja peke yake, wala sio watatu. Hakuna cha Mungu Mwana wala cha Mungu Roho. Mungu ni mmoja, Mungu Baba peke yake. Mungu Baba peke yake ndiye aliumba mbingu, ndiye aliumba ardhi. Anaitwa Mungu Baba, God the Father, ama anaitwa Yehova. Umenipata vizuri eh? Au anaitwa Yahweh ama Elohim ama Arrahman ama Allah. Hiyo ndo Mungu, huyo ndo Mungu mmoja peke yake, God the Father. Hao wengine wote ni subordinates, ni viumbe, ni watu ambao hawana uwezo mbele yake. Umenipata vizuri eh? Na kusomea andiko ngapi?
Asante. Asante sana. Wacha mimi nipeane andiko moja hapa.
Ah, peana.
Hebu soma katika
Umeelewa? Lakini kwanza ngoja kabla usome, umenielewa?
nataka kupea kwanza andiko.
Umenielewa ama bado?
Sijaelewa, ndio kwa maana napingana, ndio nataka kutoa kitu.
Bado hujaelewa? Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Tulia kwanza nitoe andiko.
Utatoa, sina shida. Umenielewa ama bado? Nauliza, umenielewa ama bado?
Sijaelewa bado ninapinga.
Patie dada, hebu nisikie yeye anasemaje.
Mafunzo yote.
Bado umenielewa? Bado hujaelewa.
Hatujaelewa. Wacha tupeane aya kwanza hapa.
Yaani hiyo maelezo yote naeleza ya Arabu.
Soma we, soma John 8:21 inasema nini?
Haya, msomee. Haya, msomee. Yaani hii maelezo yote nilikuwa naeleza.
John 8:21 inasema nini? John 8:21.
Yohana.
Ndio ujue kwamba Yesu ako na uwezo.
Haya, rafiki yangu, hiyo maelezo yote mpaka umenikausha koo.
Si hata ungesema nimeelewa nusu. Wewe unasema hujaelewa kabisa. Yaani ungekuwa darasa ningekuchapa. Ingekuwa ni class ningewaweka mbele. Yaani maelezo mpaka nimetoa andiko ndani ya Biblia. Nimefafanua yangu yote. Nikikueleza Mungu anatumia wingi, ni wingi wa ukuu, bado unasema sijaelewa. Na mama alielewa, lakini vile tu hataki kuleta down bwanake.
Yohana 8:21
Soma hiyo.
inasema nini?
Inasemaje?
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa, mtakufa katika dhambi yenu.
Ehe. Naam. Mimi naondoka. Ehe. Nanyi mtanitafuta. Nanyi wa Kristo. Nini? Ehe. Nini? Yenu mpe.
Sikujifunga inamaanisha kwamba Yesu ako na uwezo. Yesu alitumwa na Mungu, ndio kwa maana anasema mtanitafuta.
Ako na nini? Ako na nini?
Ako na uwezo, ako karibu na Mungu, na Mungu na Yesu.
Kwa hivyo anaweza fanya anapotaka. Ako karibu na nani? Kwa hivyo kuna Mungu na nani? Yesu si nani?
Yesu ni mwana wa Mungu, ndio kwa maana ako, hatujasema ni Mungu.
Kwa hivyo sio Mungu, sawa? Hebu tukubaliane kidogo. Ngoja kidogo. Kwa hivyo Yesu sio Mungu.
Nimekuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati waliumba mbingu na nchi walikuwa pamoja,
Mungu alizaa Yesu.
ndio kwa maana
Ngoja, Mungu alizaa Yesu.
mbona Yesu anasema, sikia, Yesu anasema
Sungi, ngoja kidogo. Hebu ngoja. Huko nyuma mnyamaze kidogo. Ama mpatie kiti huyu. Leteni kiti kingine. Kursi kalesi. Haya, kuja hapa. Haya, hawezi kata, kuja. Haya, mpatie kiti huko huko. Haya, kaa hapa. Kaa. Kaa tu. Usiwe na wasiwasi, kaa tu hapo. Na mama anakushinda mpaka anakaa. Hatari sana. Kaa tu hapo rafiki yangu. Yaani mpaka mama mwanamke anakushinda anakaa na anakuwa na ujasiri. Wewe mwanaume mzima na madevu unashindwa hata kukaa. Haiwezi andikwa NYS. Kwa hii uoga utafukuzwa. Kaa chini hapo. Uulize swali kama una swali. Rafiki yangu, mimi sina shida. Tunakataa kitu ngapi?
moja,
Kusema Yesu ndo Mungu. Hiyo tunakataa.
lakini ni mwana wa Mungu.
Kama ni mwana wa Mungu kwa njia ya heshima. Nisikize vizuri, uwana ni uwana wa heshima, sio uwana wa mazazi. Mungu hana kizazi. Mfano wewe ukiwa na mwana, wewe mwana ni kizazi yako, si ni kweli?
Ni kweli,
Sio kizazi yangu. Na unamzaa ili aje akusaidie baadaye, si ni kweli?
kweli,
Ukishazeka akusaidie. Mungu hana kizazi wala hazeeki wala hahitaji kusaidiwa. Hii uwana si uwana wa mazazi, ni uwana wa heshima. Umenipata vizuri eh? Mtu ambaye ni wa Mungu anaitwa mwana wa Mungu kwa heshima tu. Mfano, kuna mwanariadha, kuna mwanakandanda, kuna mwana ndondi, kuna mwanahabari, kuna mwanajeshi. Umenipata vizuri eh? Ukisikia mwanajeshi haimaanishi jeshi ni mwanamke ana mimba anazaa. Umenipata vizuri eh? Ni mwanajeshi kwa sababu amejihusisha na mambo ya jeshi. Mwanariadha amejihusisha na mchezo wa riadha. Mwanadondi ni yule amejihusisha na mambo ya boxing. Mwanahabari ni yule anatoa TV habari kwa TV. Si ni kweli eh? Haimaanishi TV ambayo inatoaga habari na zaga mtu ndo akaitwa mwanahabari. Na kuwa baba haimaanishi wewe ni mzazi. Hata Raila alikuwa ni baba lakini hakutuzaa. Umenipata vizuri eh? Kuna baba wa nchi. Hizi ni lugha ya heshima tu, lugha ya heshima. Mtoto akiwa anapita barabarani na ameanguka, namchukua namwambia mwanangu, hebu simama. Na sio mimi nimemzaa, ni uwana wa heshima. Hata wewe ukiona mtoto wa jirani unamuita mwanangu, si ni kweli? Na huku mzaa wewe, ni ile heshima tu. Kwa hivyo Mungu kuitwa baba ni jina ama sifa ya heshima, na Yesu kuitwa mwana ni mwana wa kiheshima, sio wa kizazi. Mungu hakuzaa wala hana mke. Kama vile wewe huwezi pata mtoto mpaka uwe na mke, si ni kweli?
ni kweli,
Mungu hana hiyo. Sasa hiyo lazima awe na mke ndo apate mtoto, hana. Hao hata wewe unaitwa mwana wa Mungu.
ndio, ni kweli.
Na Yesu pia anaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Hii ni uwana wa kiheshima. Tukiangalia ID yako haijaandikwa Mungu, imeandikwa baba yako, na wewe unaitwa mwana wa Mungu. Kwa nini siandikwe Mungu hapo? Na mbona usiclaim kila kitu hapo useme ni ya baba yangu? Uzunguke kila mahali useme hii nyumba, kwa sababu kila kitu si ni ya Mungu. Na wewe si ni mtoto wa Mungu. Mbona usiseme hii ni yangu, hii ni yangu, kwa sababu Mungu ni baba yangu? Utafungwa, hiyo haiwaki. Umenipata vizuri eh? So hii ni uwana wa kiheshima, sio ya kizazi. Tunakataa kabisa Yesu kuwa Mungu kimaandiko na kihoja.
Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu ni mwanaume. Mpatie msomaji, sio huyo. Boni, tulia kidogo. Luka 24:19, andiko moja.
Luka
24:19. Sikiliza hiyo andiko.
24
19. Na kama kuna mtu ana swali aulize. Inua mkono kama una swali.
24:19
Mwenye swali ainue mkono. Nikimaliza hiyo andiko, mwenye swali ainue mkono. Soma hiyo andiko.
inasema nini?
Ehe.
Akamuuliza, mambo gani?
Ehe. Mambo gani hiyo?
Wakamwambia, mambo ya Yesu
Wakamwambiaje? Ya nani? Mambo ya Yesu.
wa Nazareti,
Tena ni wa Nazareth, aliyekuwa ni mtu, sio Mungu.
aliyekuwa
Ni nani?
mtu
Alikuwa ni mtu, si Mungu. Endelea.
nabii
Tena cheo chake ni nabii, ni mtu nabii. Endelea.
mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na mbele ya watu wote. Kwa hivyo yeye alikuwa ananena mbele za Mungu na alikuwa anapewa uwezo wa kufanya miujiza, na miujiza hizo inadhihirisha kuwa yeye ni nabii, sio Mungu, ni mtu. Nani ana swali? Mwenye swali ainue mkono. Nani ana swali? One. Nani mwingine? Wa pili Boni. Nani mwingine ana swali? Tatu. Mimi ndio mwenye kuchagua mwenye atauliza. Nani mwingine ana swali? Nani mwingine ana swali? Nani mwenye swali?
Juma wa 4
Nyuma ya speaker, nani huyo nyuma ya speaker? Juma ni nani? Hebu mpe Juma. Juma ni huyo. Haya. Mpe Juma aulize swali.
Mwalimu, kulingana na ile andiko, kunaye mwingine alikuwa na uwezo wa kuongea mbele ya Mwenyezi Mungu na watu wote.
Kunaye mwingine mwenye uwezo
Mwenye alikuwa na uwezo kama ya Yesu kuongea mbele ya Mungu na watu wote.
Oh, kunaye mwingine mwenye uwezo wa kuongea mbele ya Mungu na watu wote. Ndio unauliza hivyo.
Hivyo ndio nimeuliza.
Sasa nisikize vizuri sana na kujibu.
Sawa.
Mpe huyo. Luka 2:70 kama sijakosea.
2:70,
Manabii wote walikuwa ni watakatifu wenye uwezo kuongea mbele ya Mungu kwa sababu walikuwa wanatoka kwa Mungu. Yohana alitoka kwa Mungu, Yesu ametoka kwa Mungu, Musa ametoka kwa Mungu. Kwa kuwa walitoka kwa Mungu, walikuwa wanaongea ya Mungu. Soma hiyo.
Luka 2
Ehe. 77.
haifiki
1:70.
1:70 1:70 inasema, kama alivyosema tangu mwanzo
Sio mbili. Inasemaje? Kama Mungu mwenyewe alivyosema tangu mwanzo, alikuwa anaongea kwa kinywa
kwa kinywa cha manabii wake.
wake. Kwa hivyo manabii walikuwa wanasema mbele ya Mungu kwa sababu ni Mungu anasema ndani yao. Kwa hivyo sio Yesu peke yake, manabii ni wengi, sio nabii, manabii ni wengi. Na haya Yesu kathibitisha 5:24 Yohana
5:24 5 mstari wake 24
24. Kwa hivyo manabii ni wengi, walikuwa wanasema mbele ya Mungu na Mungu anasema ndani yao, sio Yesu peke yake. Yesu, Jesus is not the only prophet.
inasema nini?
He is not the last prophet. Yeye sio nabii pekee na sio nabii wa mwisho. Yeye ni miongoni mwa manabii. He is among the prophets of God. Soma hiyo.
Amina, amina waambia,
Yesu anasema amin amin nawaambia,
yeye alisikia neno langu
yeye aliyesikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma.
na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
Kwa hivyo sio Yesu peke yake unamwamini, unafaa kumwamini aliyemtuma pia, ndio upate uzima wa milele. Kwa hivyo kila aliyesema maneno ya Mungu amefundishwa na Mungu, na maandiko yako mengi. Haya, nani wa pili ana swali? Wa pili, next. Next, mpe huyu wa mwisho. Haya, uliza swali. Mimi ndo nachagua mwenye kuuliza. Angalia huyu.
Mwalimu, niko na swali.
Uliza.
Hawa kuna mahali hapo sikuelewa.
Kuna kitu hujaelewa.
Umesema ni 3 in 1. Sisi tunasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yule ndo alisema tu. Ehe.
Ni sawa. Katika Korani imekuja katika lugha ya Kiarabu, sio?
Naam.
Ara ako na majina 99.
Hakuna ara. Hiyo hatuna.
Inasemwa aje? Ni matamshi sawa penye natoka.
Ehe.
Ara.
Sio ara.
Hebu sema. Haya, hiyo yenye nimesema Ushashika.
Sema Allah. Sema Allah.
Mbona ako na majina?
Ngoja, sema Allah.
Hiyo sawa, ishaeleweka. Haya.
Uliza.
Mbona ako na majina 99 na ni Kiarabu?
Ni sifa.
Mungu ni mmoja lakini ako na majina mingi katika Kiarabu.
Nasema hivi. Ngoja kidogo.
Yeah.
Kuna jina na kuna sifa.
Aha. Aha.
Mwenyezi Mungu hana sifa moja peke yake, kwa sababu sio non-existent.
Jina mimi naongea.
Hebu nisikize basi.
Yeah.
Jina huwa inatokana na sifa.
Aha.
Ukisikia jina inabebanga sifa ya huyo mtu.
Aha.
Ukisikia jina mfano kama gani? Ar-Rahman, maana yake mwenye huruma.
Aha.
Mnipata mwenye kurehemu. Kwa hivyo akiwa na huruma ndo anaitwa Ar-Rahman. Mnipata vizuri?
Yeah.
Ar-Rahim, mwingi wa rehema.
Yeah.
Al-Ghaffar, mwenye kusamehe. Umenipata vizuri?
Ndio.
So Mwenyezi Mungu sio non-existent, sio kama mawe. Mawe ina sifa moja tu ya mawe. Mnipata vizuri? Haina sifa nyingine. Lakini Mungu ana exist, ana sifa nyingi sana, na baadhi ya sifa zake ni 99. Sio tu ati ana sifa 99 peke yake, hapana, ana majina 99 iliyotokamana na baadhi ya sifa zake 99. Moja katika sifa yake ni kuwa mwingi wa rehema, anaitwa Ar-Rahman, mwingi wa huruma Ar-Rahim, mwingi wa kusamehe Al-Ghaffar, gani ingine?
Lakini kwa nini?
Ngoja nimalize. Gani ingine? Al-Malik, mwenye kumiliki siku ya mwisho. Gani ingine? Al-Wadud, mwenye kupenda. Al-Wahid, ni mmoja. Hizi ni sifa zake ambazo amezibeba. Mfano, Ruto ni president, si ni kweli?
Ndio.
Ako na sifa moja tu ya kuwa president.
Ruto ako na mimi niko na mahali hapo kwa jina.
Sifa, sifa, sifa.
Sitaki sifa.
Na haya, ana majina mengi.
Mungu ako na majina mingi ya nini?
Subiri, anaitwa Kasongo, jina moja katika ni nini?
Hiyo ni nickname, hiyo ni nickname. Hiyo ni nickname.
Nick what?
Nickname.
Nick ni name, sawa, nickname ni name.
Si neno ati ya Ruto, si jina yake. Jina yake ni Ruto, inabaki kuwa Ruto.
Subiri nimalize. Ukisikia nickname bado ni name. Anaitwa Ruto, anaitwa Kasongo, anaitwa Zakayo, anaitwa gani ingine? Anaitwa Hasla, gani ingine? Mingi tu.
Haya.
Na subiri. So hizo ni majina iliyotokana na sifa zake.
Mwalimu, hapo kuna mahali unatuchanganya. Nickname unaitwa kulingana na venye tuseme, for example, niseme we ni mpishi, tutakupandika jina mpishi. Maana sifa yako unabisha. Sasa Mungu
Ukiwa unaendesha gari unaitwa nani?
dereva, kulingana na sifa yako, ile kazi ambayo unafanya.
Hiyo ni jina. Basi. Na Mungu kwa subiri, Mungu kwa ile kazi anafanya ndo anapewa jina ya hiyo kazi.
Sasa Mungu akuwe na majina 99 aje?
Mfano akiumba anaitwa nani?
Muumbaji.
Muumbaji. Sawa eh? Mungu si anaitwa Yehova?
Yehova. Yehova hiyo ni Hebrews.
Jina yake. Mbona mnamuitaje muumbaji? Kwa nini mnamuita muumbaji?
Muumbaji aliumba, hiyo ni ile kazi alifanya.
Si anafaa kuwa na jina moja.
Sio jina yake, hiyo sio jina yake.
Hiyo sasa hii muumbaji kwa Kiarabu inaitwa Al-Khaliq.
Yeah.
Umenipata vizuri eh?
Yeah.
Ambayo maana yake ni muumbaji. Muumbaji inakuwa jina, inakuwa sifa.
Yeah.
Umenipata vizuri eh?
Naam.
Mtu anayefanya ujenzi anaitwa mjenzi. Sawa eh? Anaitwa mjenzi. Ni jina, lakini ni jina ya sifa, sio jina iliyotokamana na yake ya kizazi. Umenipata vizuri eh?
Naam.
Haya, nani mwingine ana swali? Mpatie msomaji, mpe msomaji. Nani mwingine ana swali? Wewe ushauliza. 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 Mpe Boni. Mpe Boni. Boni, habari yako?
Vizuri.
Karibu katika mkutano.
Nashukuru.
Mungu akubariki na ajalie usilimu. Sema amin.
Kusilimu mimi naenda gym. Sasa mimi nataka kukuuliza hivi.
Hiyo yote ni kupenda kula nguruwe.